Mungu akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow.
Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the Holy Week.
Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age.
Naomba tusome Wakorintho wa pili, sura ni ile ya 12, mstari ni ule wa kwanza. Second Corinthians chapter 12 verse 1 through verse 10. This is what the Bible says. Sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajuae. Mtu huyu aliyenyakuliwa juu ya mpaka mbingu ya tatu. Lakini namjua mtu huyu kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajuae. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkila ambayo haijuzi mwanadamu ayanene. Kwa habari za mtu kama huyu nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari za udhaifu wangu. Maana kama ningetaka kujisifu, singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli. Lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo yalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimusihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Tuombe. Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya neema, nakushukuru kwa sababu ya kibali. Tembea katika maisha yetu mchana wa leo na usiku, Mungu tulalapo ukapate kutulinda, na asubuhi tuamkapo, ewe Mungu utupe maagizo na maelekezo tuendako na kule tuishipo. Nimeshika mateka mkuu wa anga na nguvu zote za giza na mapepo ya angani katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema, naomba utawala. Utubariki Mungu na ubariki neno hili katika jina la Yesu Kristo Tumeomba na hata kuamini. Mtu aseme amen. Ninasema mtu aseme amen. Haleluya. Basi ningependa kusema Mungu ni mwema na amekuwa kimbilio na tegemeo. Na leo hii tunasoma waraka walioandikiwa kanisa la Wakorinto na Mtume Paulo akiongea kuhusu mambo yaliyompata na watu alioishi na wao, watu waliokuwa wamempa mzigo, watu alitamani wasiwe sehemu ya maisha yake, lakini ikawa vigumu. Na hapa anajieleza, anasema naliishi na mtu mwingine miaka 14 nisimjue kama yumo ndani ya mwili ama hayumo ndani ya mwili, lakini Mungu peke yake ndiye anayejua kama mtu huyu alikuwemo ndani ya mwili ama hakuwemo ndani ya mwili. Na Paulo katika huzuni zake anajaribu kueleza mtu huyu alikaa naye for 14 years. Somebody was brought in his life. Na anasema he was a thorn in his flesh. Naongea kuhusu kutoa miba katika mwili. This man was a thorn in the flesh of Apostle Paul for 14 years. Sijui kama unaelewa maneno haya, kuwa na mwiba ndani ya mwili. Mimi nakwambia kuna watu leo wanaombaga Mungu aondoe dunia hii. Kuna watu wamelaani siku yao ya kuzaliwa. Kuna watu hawataki kabisa kuishi, wamejikinai, wamejikataa, na wanasema kwa nini haya yamenipata? Kwa sababu vita walivyo navyo ni vigumu sana na vimo ndani ya mwili wao. They cannot avoid it. There are some sicknesses. There are people today who are very sick. Wanapigana na vita. They have fought against this disease for many years, lakini bado hawajaponywa, na wanaomba kana kwamba Mungu angewaondoa katika dunia hii, kwa sababu ni vita vilivyomo ndani. Na mimi nasema hivi, ni heri hata shetani awe jirani yako kuliko kuwa na miba ndani ya mwili wako, kwa sababu shetani akiwa jirani yako unaweza ukamkemea akaondoka, ama ukatoroka ukamwacha hapo ukamkwepa. Lakini kitu kilicho ndani ya mwili ni ngumu sana kuepukana nacho. Ukilala kimo, ukitembea kimo, ukikimbia kimo, ukila kimo, ukifanya jambo lolote kimo ndani ya mwili wako. Kwa hivyo inakuwa ni maumivu ambaye haiwezi kusitirika, maumivu makali katika mwili wa mwanadamu. Na kwa hivyo Paulo anasema ya kwamba alikaa na mtu for 14 years and this man turned up to be a thorn in his flesh. Wakati wowote angetamani kufanya jambo lolote katika maisha yake, he would be pinched with this thorn. He could not take a step in life. He could not progress because every time maybe he want to take a step of faith, something pinches him and he reverses back from where he came from because the pain is just too much.
Wakati unapodungwa na miba hauwezi endelea na safari. Kuna watu nimeona saa zingine wanapumua, wanaona kitu kimemfinya hapa na anasema basi, anashindwa kupumua. There are people who have died because of that, kwa sababu kuna kitu kimepata kumfinya na hawezi kuondoka. Nasema ya kwamba wakati ukidungwa na miba hawezi tembea, hawezi lala, hawezi fanya kitu chochote. Kwa hivyo kuna watu leo, ingawa tunakuona, but you have a thorn in your flesh. Kuna kitu ambacho kinakusumbua. There are friends ambayo umeshikana na wao, kuna watu ambayo umekaa na wao, kuna watu, there are people, pastor, you are pastoring. Let me give you a pastoral advice, a cardinal advice. You would rather do away with those people. Unless they leave your ministry, you will never see God, because there are thorns in your flesh. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine hufika mahala kuna vitu lazima vikutoke. Kama kuna kitu, kama unataka amani, kuna vitu lazima vitatoka katika maisha yako. And that is what we call the thorn in your flesh. Come on. Kuna vitu ambavyo lazima vikutoke. Kuna watu usisikitike. Kuna kazi zingine ni Mungu amepanga ziondoke, kwa sababu it is a thorn in your flesh. Inua mikono yako, sema: Baba wa mbinguni, niondolee miba ndani ya mwili katika jina la Yesu. Miba anaweza kuwa rafiki yako. Miba inaweza kuwa hiyo biashara mbovu unayofanya. Miba inaweza kuwa washirika wengine ambao uko nao. Time is coming you need to avoid some people in your life because you will not progress. Hautakuwa pamoja na wao, hautaendelea ukiwa pamoja na wao because there are thorn in your flesh. Paulo anasema nilikaa na mtu miaka 14, na kuna watu leo ninapozungumza na wewe pale ambapo ulipo, you have had that problem forever. It is my prayer that after this service you are going to trust your God. You are going to believe God so that He may drive away some things in your life. So that you may have peace, so that you may start walking, so that you may start going forward. Unless these people come out of you, you will not see God. That's what God has sent me to tell you, that there you have thorn in your flesh. And because kwa sababu inakufinya hauwezi endelea. 14 years Paulo anasema nilikana watu hawa, nilikana mtu huyu, lakini akawa miba, akawa miba. Na mimi na sijui kama unaelewa kitu inaitwa mimba. Sijui kama unaelewa mambo ya kudungwa. Kama kudungwa tu peke yake unalia, na je ikikaa ndani ya kwamba itakuwa inakudunga at its own time, itakuwa inakudunga ikitaka kukuchokoza. Mungu, ninaomba uokoe watu hawa, uwaondolee magonjwa inayowasumbua. Magonjwa kwako imekuwa kama miba, marafiki wengine wamekuwa kama miba, majirani wengine wamekuwa kama miba, watoto wamekuwa kama miba na wanakudunga katika maisha yako. Ninatangaza kadri vile Mungu alivyonituma ni kuambia kwamba it is your season of divine loading in the name of Jesus Christ. Mungu anaenda kuleta mabadiliko kwako, na wakati wako wa kufaulu ni sasa, wakati wako wa kuinuliwa ni sasa, wakati wa huduma kupenya ni sasa, wakati wa ndoa yako kubarikiwa ni sasa, kwa sababu miba inapotolewa unaanza kutembea vizuri. Bwana akuondolee miba katika jina la Yesu. Ninasema Mungu akuondolee miba katika jina la Yesu. Inua mikono, sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ondoa miba katika mwili wangu kwa jina la Yesu. Amen.
Mungu ameniambia ni wakati wa kuinuliwa kwako, ni wakati wa nyota yako kuangaza, ni wakati wa huduma yako kupenya, ni wakati wa nyumba yako kuendelea, ni wakati wa programu zako kufaulu, kwa sababu miba imetolewa katika jina la Yesu. Mungu atoe miba katika jina la Yesu. I feel some freedom in the spiritual realm. I feel some freedom in the spiritual realm. Kuna vitu umekatalia, wacha viende. Kuna vitu umeviona, wacha viende. Kuna watu ambao uko nao, leave them go, kwa sababu ni miba. Wakiondoka utamuona Bwana. Wakiondoka meli yako itafika Tarshishi. Wakiondoka utafika kule unakoenenda, kwa sababu Bwana amepanga kukuinua mwaka huu katika jina la Yesu. Alichokibariki Mungu, mwanadamu hawezi kukilaani. When God says yes, no man can say no. I'm saying when God says yes, no man can say no. Allow some things to live your life, kwa sababu Mungu anataka kukuinua. Biblia inasema, behold, the old things have passed away and the new things have come. You have new life in the name of Jesus Christ. Huwezi kuweka divai mpya kwa kiriba mzee. Mungu akusaidie hapo nyumbani, Mungu akusaidie, Mungu akuinue, Mungu akupiganie, Mungu awe pamoja nawe katika jina la Yesu. Stop crying. Mungu ameniambia wacha kulia, anza kuona mbele. Wacha kulia yale uliyopoteza, anza kuona mbele, kwa sababu miba imetolewa ndani ya mwili wako na lazima utamuona Mungu katika jina la Yesu. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Oh my God. Rama Shakala Santa. Mungu anakuinua. There are people that God is going to remove in your life. There are things that must leave your life. If you are going to succeed, the thorn in your flesh must be removed. If your ministry must succeed, the thorn in that ministry must be removed. If you are going to see God, I'm telling you, the thorn in your flesh must leave in the mighty name of Jesus. Can you imagine somebody living with a thorn in the flesh for 14 years? A man, he does not know whether he's in the flesh or whether he's in the spirit. But we thank God, the God who knows and the God who searches in the spirit and the flesh. He knows your destiny. He knows where you are heading to. I prophesy as a servant of God. I prophesy in the name of Jesus. As we approach the month of March, we are going to march forward in the mighty name of Jesus. I'm saying you are going to march forward in the name of Jesus. We are going to march forward in the name of Jesus. Shout amen. Orabasakala santa. Rebobose ketala santa. Kuna Paulo katika miaka hii, kuna mtu ambaye analia leo, lakini Mungu ameniambia nikwambie, toa miba, toa miba kwa mwili wako. So long as you have the thorn in your flesh, hawezi kuwa comfortable. Hawezi endelea, I'm telling you the truth. Hata kutembea hawezi tembea. Nimekuambia, I would rather have a neighbor who has a demon than having a thorn in your flesh. Kuna watu wameumia, kuna watu wameumizwa, kuna biashara zimeharibika kwa sababu because of the people you have hired in your business, you cannot prosper. They are thorn in your flesh. May the Lord deal with them in the mighty name of Jesus. I'm saying may the Lord deal with them in the name of Jesus. Mungu akutane na wao. Inua mkono wako, sema Baba, Nikumbuke, usiniache, ondoa miiba ndani ya mwili wangu katika jina la Yesu. The reason why some people have not prospered, because you have a thorn in your flesh. Paulo anasema ya kwamba niliwekewa mimba na wengine mumewekewa kama Paulo ili mpunguziwe kiburi. Msijivune sana, vingine vinakusaidia. Numbers chapter 33 verse 55. Numbers chapter 33 verse 55. Can you give us the scripture, please? Oh, I feel the grace. The grace of God is in your house. Kuna watu ambao wangekuwa wako mbali sana, but because of the thorn in their flesh, the thorn in their ministry, hawaendelei. Anytime wanajaribu ku progress, somebody anainuka, anaanza kufitini your progress. This time around, they shall not succeed. In the mighty name of Jesus. Can I hear amen from somebody? This is what the Bible says. But if you will not drive out the inhabitants of the land from before you, which he let remain of them shall be pricks in your eyes and thorns in your sides, and shall vex you in the land wherein dwell. Makasanta. Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi wote mbele yenu, ndipo hao ambao mtakaowatesa watakuwa kama samahani, mtakaowasasa watakuwa kama shindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu. Sikiliza, watu unaopigana nao vita, let them, don't leave them. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigana vita mpaka ushinde. Pigana vita mpaka uinuliwe. Pigana vita mpaka upate kila ambacho unachokihitaji. Mungu anaambia wana wa Israeli, mnapigana na wenyeji, msiwawache, msiwawache, kwa sababu mkiwawacha watakuwa kama shindano kwa macho yenu. Kuna watu hawaoni vizuri kwa sababu ulipigana vita nusu, ulipigana vita vya kiroho nusu, haukumaliza. Na wale uliowaacha walienda wakajitibu, wakamobilize themselves, they came reloaded, na wamekupiga na sasa hauoni, kwa sababu when you fought your enemies haukumaliza vita. Child of God, na kutangazia leo ya kwamba ukianza vita vya kiroho pigana mpaka ufike mwisho, la hivyo watakuwa shindano. Bwana aondoe shindano ya masalia ya vita vya kiroho kwa macho yako katika jina la Yesu. Na anasema wengine wale watakayosaswa nao watakuwa kama shindano kwa mbavu. God has sent me to you. Pigana na hiyo vita vya kiroho, usiachie njiani. Amen. Usiachie njiani. Wakikupiga pigana na wao, wakikupinga wapinge. Bwana Yesu asifiwe sana. Until you drive them away from the land that God has given you. Mungu amekupa. Mungu amekupa nchi. Mungu amekupa. He has given you that environment. But there are spirits that are fighting you. You need to fight back. Hallelujah. I'm saying you need to fight back. Worship.
I want us to fight the devil. Pigana na shetani. Aluta continua. We are not giving up in Jesus' name. I'm saying we are not giving up in the name of Jesus. Wale ambaye mlikuwa mumeinuliwa, shetani akawazusha. We are not giving up. The Bible says, don't leave them, kwa sababu ukiwawacha watakuwa shindano kwa macho, huwezi waona. Ukiwawacha watakuwa kama miiba kwa mbavu zako. Ukidungwa kwa mbavu hautatembea, ukidungwa kwa mbavu hautapumua. Kuna watu, there are people who cannot breathe, there are people cannot breathe, there are people who cannot breathe because shetani ameachilia miiba katika maisha yao. Ninaomba leo, ninaomba leo Mungu asaidie mtu. Inua mikono yako, mwambie Bwana, niondolee kila kizuizi ndani ya maisha yangu, niondolee kila pigo ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ondoa miiba, ondoa miiba kwa mbavu zangu, ondoa miiba ambayo imekuja kunizuia kuanza kupumua in the name of Jesus. Mungu aondoe miiba. Kuna miiba uko naye, kuna watu uko na wao, omba Mungu awatoe katika maisha yako, kwa sababu so long as you live with them, so long as you stay with them, you will not prosper. Wamekuja kukufilisi, unasema ni ndugu zako, lakini wanakuibia. Unasema ni kazini zako, lakini wanakufitini. Unahitaji Mungu aondoe katika nyumba yako. Unasema ni mashemeji, kumbe wamekuja kukufilisi. Oh, wamekuwa miba. May the Lord deliver you. May the Lord deliver you. May the Lord deliver you. In the name of Jesus. Ninasema omba pali ambapo upo katika jina la Yesu. Wewe ambaye uko ofisini, kuna watu wamekuendea, kuna watu wamekufitini, wengine wameficha faili yako, huwezi fikia faili yako. Anytime they want to be promoted, kuna mtu anaficha faili yako and he doesn't have the qualifications of that job or that position. May the Lord remove the thorn in your flesh in the mighty name of Jesus. Oh my Father, my God. Rama shekelabo santa, rapakatelebo senderebo sanda, makalamo senderebo sanda. Oh! Nimesikia Roho Bwana anasema usilie tena. Uramakalama sandala mama. Uramayanderebo salama mama. Inua sauti yako mwabudu Bwana. Sauti ya Bwana iwe juu ya maisha yako. Sauti ya Bwana iwe juu ya maisha yako. Sauti ya Bwana iwe juu ya maisha yako, na mkono wa Bwana uwe juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kwa anga, Mungu akuondolee hayo magonjwa, Mungu akuondolee hayo matatizo, Mungu akuondolee hizo shida katika jina la Yesu. Mungu akuondolee kila pigo ndani ya maisha yako. Natangaza kama nabii ya kwamba mali yako ikurudie, huduma yako ikurudie, biashara yako ikurudie, kazi yako ikurudie katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kibali, ninaomba uwezo wako, ninaomba nguvu zako Jehova, ninaomba uwepo wako Kristo mwana wa Mungu. Tutawale Jehova, tuongoze Kristo, neema yako iwe juu ya maisha yetu. Tunakushukuru, tunasema ni asante. Turudipo kazini, ewe Jehova urudi pamoja nasi. Tunakuinua, tunasema ni asante. Bariki watu hawa, inua watu hawa, linda maisha yao, linda njia zao, fanikisha maisha yao, na nena mema kwa anga katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na hata kuamini. In Jesus' name we pray.
In Jesus' name we pray. May the Lord bless you in Jesus' name. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Please.
Uko wapi Mungu? Tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie Mungu. Nilipoomba Mungu Baba ulinisikia, hapo nimefika Baba, nasema ni wewe. Hapo nilipofika Baba, nasema ni wewe. Yesu Mwokozi.